Mswahili.
Mimi naweka mpunga huu hapa nipate maji yangu ya 200. Hii ndio ya lita 20, yani dumu 200. Hiyo wa nguvu mwenyewe anasema kuna benki. Je, litajaa. Sishiki koki wa nini? Na 200 kisha thamani yake najifunga yenyewe. 200 inanitendea haki. 200. Ikijaa inajifunga yenyewe. Unaona kazi? 200 shaishi. Na imejaa dumu hili hapa. Maji haya hapa ni kinongo tu.
Mswahili.
Bwana, niko Paris. Niko Paris leo. Karibu sana kwenye show, bonge la show kabisa mashariki mwa Afrika. Bwana, hii inaitwa Mswahili. Babu Zembwela, chumba cha pua kabali yao. Niko Paris ndani ya boti iliyokuwa nchi kavu. Picha linaanza. Paris sio Ufaransa, niko Paris ya Kawe. Nipo Paris ya Kawe, yani huku ni Kawe Paris. Paris, Kawe Paris, lakini pia unaweza kupaita Kawe Mnarani. Sijui boti hizi za nani, lakini nimezikuta hapa Uswahilini. Ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boti 7 ziko nchi kavu. Kawe huko. Na ng'ombe pia unaweza anaweza kukuchanganya. Niko Paris kwenye boti nchi kavu na nina ng'ombe kuda dadeki. Yeah. Huko ndio Uswahilini. Sasa unawaza wewe mwenyewe. Utajijua mwenyewe. Boti ziko nchi kavu hapa, hamna sehemu yote kwa karibu kuna bahari hapa. Kwa hivi au hivi kwanza barabarani Kawe stendi. Picha linaanza huku bondeni huku naenda. Umeona bwana? Hii hapa shule sio ndio anahitaji taji, pembeni kuna shule tena. Kuna shule ya Kishua na kuna shule yetu sisi. Kina Kayumba. Kayumba baby. Karibu katika show kabisa ya kibabe hii hapa mashariki mwa Afrika. Niite Babu Zembwela. Mimi naenda zangu chini huku bondeni huku. Huku bondeni bwana kuna Mtanzania, mimi najua nyie wengi sana mnacheza dubwi. Najua dubwi ile. Dubwi. Dubwi. Dubwi ile. Haja kuna mtu huku kabuni dubu ya maji. Mswahili mmoja chuma iko ngoma ngumu imebuni dubu ya maji. Yaani kaokoa muda, itakiwi sasa hivi sijui mwenye bomba la maji atie kufuli kama mlango, si mara kuna mtu anakusanya hela, hamna. Huyu bwana kahamisha teknolojia ya dubu kaileta kwenye maji. Ukitia 200 inajaa ndoo hiyo hiyo ya 200. Yaani wewe njoo na ndoo kubwa afu tia 100 uone kitu nusu. Haijai wala kija ndoo ndogo dubwi, ndoo ndogo inajaa. Ukiweka kubwa na umetia 100 dubwi nusu. Naenda kumuona Mswahili huko, moja kati ya maeneo ambayo naamini vipaji vimewekezwa na Mwenyezi Mungu akivitumia kama kombolela hivi ili tuweze kuokoa familia zetu. Mimi naitwa Babu Zembwela, kabali yao chuma cha pua. Twenzetu. Ala moja ikai panga mbili. Mimi ndio panga la huko Uswahilini. Boti hapa kwanza, ya pili, ya tatu. Ng'ombe ninao hapa 1, 2, 3 na watoto zao. Hi, mwingine huyo hapa. Na mwingine anavuka barabara.
Mswahili.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Jamani, salama. Wazima kabisa. Ah, mambo. Bwana wewe ndio yule mtaalamu wangu.
Eh.
Ah. Na hii ndio ile mashine.
Mashine.
Kaa. Wale vifaa vyako hapo tukae. Mara kitendea kazi changu. Ah, uko vizuri eh? Ya mambo vipi?
Ah, safi tu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Karim Maadhi Amin.
Abdul Karim Maji Amin.
Maadhi Amin.
Hebu naomba historia ya huu mfumo.
Kwanza kabisa huu mfumo nilipata hili wazo baada ya kuzungukwa ni jamii. Sio sema mifumo hiyo haipo, lakini inashindwa kufika kwenye jamii kwa sababu ya gharama zake pia, na pia makampuni mengi yanayotengeneza ni gharama kubwa za service.
Sasa tofauti yake nini? Nini faida ya huu mfumo kutengenezwa?
Faida ni kwamba huku ni mtaani, ni kuna watumiaji wengi wa maji. Watu wengi hawana uwezo wa kujiunganisha maji nyumbani. Kwa hiyo ni kwamba endapo huyu mwenye nyumba atakosa kukaa hii sehemu, atakwamisha shughuli nyingi kwa watu, au atasababishia watoke hapa waende mbali zaidi kuchukua maji. Kwa hiyo huu mfumo ni kwamba utamrahisishia huyu mmiliki wa hii sehemu ya kuuzia maji, hata bila kuwepo watu wasikose huduma ya maji. Yaani hiyo ni usiku, hata ikitokea leo hii usiku saa 4 za usiku anakwambia huwa anafunga maji. Sasa wewe saa 4 za usiku mimi sina maji, sijashinda nyumbani, maana yake nitakosa maji kwa sababu huyu matakwa yake ni kwamba ikifika muda pale mimi nafunga naenda kulala. Maana yake hata mtu akitaka kuja kuchota maji saa 8 za usiku anachota maji bila wizi, bila uharibifu.
Maana yake huu mfumo una namna mbili faida zake kama nimekuelewa. Faida ya kwanza kwa wanaohitaji maji, kwa wananchi, kwamba hapa sasa mwenye bomba hatakiwi kununua kikopo wala kufuli kufunga maji, yeye atalala tu muda wote.
Kabisa.
Lakini faida hiyo ya hiyo kwa mwenye bomba, wananchi faida yao wanaipata, mtu arudi saa 6 usiku, arudi saa 8, ana haja ya kwenda kumgongea mwenye bomba aje amfungulie ili aweze kuchota maji.
Haja maji chota maji.
Ndio faida zake huko.
Ndio faida zake.
Na hii haibiwi.
Hii nimewasaidia, nimeufunga jana nadhani, na una kama siku mbili hivi. Kwa hiyo bado unazoeleka, lakini ana mpango wa kutoboa hapa uingize hapa ili hela inaingia ndani na pia kuna usalama zaidi. Lakini hapa kwanza watu wanazoea tu. Kwa sababu
Huko ya mazoezi.
mazoezi.
Kwa mfano mimi nimekuja na ndoo kubwa, alafu nina shilingi 100, inaweza kujaa?
Najua ndo kubwa ni 200. Achukue mtu mmoja 200 aweke hapa.
Yupo mwenye 200. Hebu sasa chukua 200 na chukua 100, alafu weka ndoo ndogo.
Fungua.
Kwa hiyo mna haja ya kufungua.
Hamna haja ya kufungua.
Ukiingiza tu wenyewe natambua kwamba sasa hivi anatakiwa nitoe maji.
Nataka ndio maji. Fanya hapo nifungue.
Unajifanya engineer. Huyu bwana huyo. Na inatambua kwamba natakiwa nitoe maji ya 100.
Natambua ndio. Usifunge.
Hizi jaraso hii.
Kumbe na wewe ulikuwa hujui kama mimi.
Na pia hata mwenye ndoo kubwa aweke na yeye pia.
Sasa ngoja, taratibu. Toa ndoo hii. Weka 100 tena, afu weka ndoo kubwa. Kwa hiyo ile ndio ndoo ya 100.
Ndo ya 100 ndio.
Weka ndoo kubwa. Nione haipotezi timing, kapata faida hapo.
Weke 100.
Weka 100. Nione itajaza.
Weka tena.
Ijaingia.
Inakataa 100.
Weka vibaya.
Kwa utaratibu ndo kama hivi yani. Hii hapa ikipata 100 tu yenyewe inatoa maji. Kwa hiyo hata swala la koki kuharibika kwa sababu huyu kaja kuifunga hivi, kamtuma mwanae kaifungua kwa hivi, hiyo pia hakuna. Ndio faida nyingine ambayo naiona. Koki haiguswi. Sasa hapa nataka nijaribu. Nataka nijaribu nione. Je, nikiweka 100 inaweza ikapoteza kumbukumbu hii mashine ikaijaza ndoo ya 200? Umeona bwana? Waseba, ngempa mama maiki. Kachukua kile kidude kile pale. Aje kushika. Bwana.
Ya 100 hayo, hayo ya 100 hayo.
Oya.
Ya 100 lema.
Njoo.
Ndio sina jaa. Haijai 200 kijaa. Jipya.
Njoo bwana.
Salamu hiyo hapo.
Oya wewe.
Basi. Bana, 100 ndo haijai. Sasa nataka nijiridhishe tena. Dada, ushawahi kutumia hii mfumo? Hapana. Toa ndoo hii.
Hatari.
Chukua tena ile kubwa ile. Sawa eh? Iweke, afu weka 200. Ipo kubwa eh?
Inafikia wapi tuone.
Weka. Sema mjanja, umeona ile sio yako, uongo. Oyo. Nione 200 itajaza. Na maswali mengi leo.
Ah, sawa, karibu bana.
Maswali mengi sana. Bana, si ndio Waswahili ujue.
Sogea hivi mwanangu tukanyaga.
Na mara nyingi nimekuwa nikiambia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku ndipo mahali ambapo vipaji vimelala. Msing'ang'anie tu Oysterbay, Masaki. Wale watasomea kuendesha ndege jamani. Njoni huku. Indude hii unaingiza hela njurubwi 100 inajaza ndoo ndogo.
Ndoo ndogo.
Ukiingiza 200 njurubwi inajaza ndoo kubwa.
Mtaalamu
Mwenye bomba awe kalala, kaenda mjini, kasafiri, azulumiwi wala anayetaka maji azulumiki.
hajalala. Kasafiri. Amefiwa.
Sasa watu wanataka aje kuchota maji wakaogesha watoto waende shule, mwenye bomba kalala. Amesema atamka saa 1. Sitapata saa ngapi maji? Na sisi huku kwetu sio kila mtu ana uwezo kuweka bomba. Tunategemeana kama unavyoona. Chombo cha 200 hiki hapa. Huyu.
Huyu hapa.
Nione 200.
Ayamwagiki.
Kuda dada.
Ayamwagiki.
Bana bibi, mwagiki?
Ayamwagiki.
Eh?
Wewe mzee.
Huyu.
Wewe makofi kwake. Huyu anatakiwa.
Bana, 200 imejaa hii hapa.
Mama Samia anakutafuta.
Hii ya 200 imejaa. Mkubwa nawe unaweka?
Dawasco itakutafuta.
Weka pia. Mbona ondoka leo?
Maji atuta maji.
Asi hapo. Weka juu. Weka dala juu pale.
Bado mama.
Ingiza vizuri msitetemeke.
Hela yako haijatambulika.
Kama dubwi tu pale mama chezagi dubwi. Ah, tuaibisha sisi. Baada ya dubwi pata dagaa. Mimi kiacha 2000 na kucheza dubwi napata 5000.
Mbovu nini?
Mume wangu akuja kuta nyama. Naliwaje dubwi?
Nikiwa nimechonga kibati chenye upana wa 200 ama 100, itatoa maji?
Ah wewe, tena kukopa.
Hawezi kutoa maji, haikataa hela.
Nakataa.
Kinachoangaliwa hapa kuna vifaa vinatambua hela.
Vipo ndani.
Yeah, vinaweza kutambua usumavu wa hela. Kuna ukinzani wa usumavu kwenye hela. Kwa mfano 200 na 100 zina tofauti kwenye ukinzani, 50 na 500. Lakini pia kuna spidi ya hela. 200 utengeneza kiwandani na spidi yake na wewe ukitengeneza utakuwa na spidi yake na uzito wake. Kwa hiyo tukiunganisha vitu vitatu wakati mmoja, hii mashine inaweza kujua hii ni 200 au hii ni 100 au hii ni 200 mbovu au ni 200 bandia.
Hela mbovu inapokea hii?
Haiwezi kupokea mbovu.
Haipokei.
Haiwezi kupokea.
Hela ya kunjunga.
Haiwezi. Yaani yenyewe kuna vitu ishasetiwa iweze kuviangalia, ambao ni ukinzani wa kiusumavu pamoja na spidi ya hela. Inaviangalia vyote hivyo hapo.
Wewe mama Dubu njoo. Unaenda wapi?
Wewe Zembwela.
Njoo kwanza.
Niambie baba yangu.
Chukua maiki pale.
Kuna jambo gani?
Chukua maiki na nakuuliza maswali jambo gani wewe?
Haya, nipe swali lako baba. Ongea na nani?
Wewe mfumo umeonaje?
Ah, mfumo uko vizuri. Hayo umenikosha.
Nini kilichokufurahisha?
Kwa sisi waiba maji.
Waiba maji? Awe ni mmoja, weka karibu hapa.
Mimi mwiba maji.
Wewe muiba maji.
Nikija hapa nikaangalia hapa na solo yupo, maamua yupo. Ndio moja yule, ndio mbili yule naondoka. Lakini sasa hivi baba kaniweza. Ameniaibisha.
Huyu bwana.
Kaniweza, kaniaibisha.
Kwa hiyo kumbe kuna watu wanaibaga maji.
Vibaya mno Zembwela.
Wewe hela yako vizuri mama, hela hiyo kama haijatambulika.
Usitetemeke, weka hela vizuri pate huduma ya maji mama.
Weka
Hii anatemeka, mazoea tena. Jipya hili.
200. Betri na
Ah, natumia beti.
Ah.
aweke sola, maana yake sola hapa ndio na weka 200, weka ndoo.
Weka ndogo kubwa, weka 200.
Kwa hiyo mfumo unafaa zaidi mtu aweke sola ili betri sio na.
Weka 200. Kwa hiyo ndani natumia una mfumo wa beti na wa sola.
Sasa umeona kwa nini 100 inakataa? 100 inahitaji ile sensa inatumia umeme mwingi sana kuliko 100 au 200 au kwa hiyo inahitaji maana yake ili ujue 100 inatumia nishati kubwa sana.
Ni nguvu. Wewe mimi na nishati kubwa.
Maana ikitokea betri inakaribia kuisha.
Kwa hizo ni ishara za
Umemwelewa Mfumo unatakiwa nyumbani. Walowezi wa maji kwisha. Amuibiani. Pale bili. Amuibiani amdhulumiani. Na mnalipa sawa sawa.
Nenda kainame pale uoge, ukitoka bili yako ile ile.
Haya, ngoja tukuache.
Huyu bwana ana kisima na huo ndio mfumo wake ambao anao. Kwa hiyo hii ni nzuri kwa wale wenye kisima.
Na ni nzuri zaidi kwa sababu ndio ujio wa maji.
Kwa maji 200.
Kwa ajili ya maji.
Lakini hata kama pia anatoka na kazi yake nyingine haitamzuia. Kama na kazi zake nyingine na pia watu wengine wataendelea kupata huduma kama kawaida.
Mwenye ile bomba yuko wapi? Mwenye ile bomba yuko wapi?
Cholo yuko wapi?
Huyo mama.
Mwite kwenye bomba. Kwenye bomba.
Mama yule pale. Huyo mama.
Ah, kinga ndio kubwa kwa 200. Alafu unamimina kwenye ndoo ndogo.
Kwenye ndoo kubwa za watu wapige maji tu.
Hii hapa si 200.
Kwa hiyo tulikuwa tunanunua maji kwa 200.
Ah, tutapunguzia.
Hamna.
Hiyo kwa 200.
Hujaweka hela, weka chini bomba.
Mbona maisha magumu sasa?
Weka chini, alafu weka hela. Hela iko wapi?
Weka hela.
Ah, mnyasa huyu. Hapana, hebu nini? Hebu kubwa iko wapi?
Hela imwishie.
Nini tatizo? Ongea Kiswahili mueleweke. Mkichanganya lugha tumekwisha.
Hela
Sasa ongea vizuri, sasa mbona anatetemeka nini sasa?
Sasa umetoa.
Ha? Tatizo hapa sasa nyie lugha tofauti zinazogongana.
Weka chini.
Usipojiangalia mmekwisha.
Weka hela. Weka chini.
Do.
Fungue hapa.
Weka mzee hapo.
Mamu!
Weka chini tu au
Wametukomesha. Weka room vizuri.
Hapana, sio vizuri.
Hapo sawa.
Unajua bado ukiwa watazoea.
Watazoea tu.
Hata saa nyingine urushaji wa hela.
Lakini kwa 200 hapana, maisha.
Ukirusha hela vibaya ikajua spidi kubwa, ndio maana saa nyingine inakataa hela. Au ikajua ni kitu ambacho ndio maana vitu saa nyingine unaweka ya kawaida, yaani unahitaji nguvu nyingi. Sasa watu wengine hawajazoea kurusha hela. Sasa ile ukirusha ile hela sasa
MSWAHILI.
Anakatwa kwenye hela.
Ah, ile yake ile ile.
Unasikia mama kwenye ndoo ndogo?
Eti mbona muongee Kiswahili? Nyinyi mnaongea lugha gani?
Unasikia mama kwenye ndoo weke 200, ndoo ndogo ya kijani.
Nyinyi wa Malawi?
Mimi hapo sasa nina 100.
Chukua 200 hapa. Weka ndoo mbili sasa. Ndoo ndogo ya kijani weka ndoo nyingine.
Eh. Anza hiyo Rashid.
Wamwaminie kwenye ndoo ndogo ili wakishamaliza watakujandia.
Eti. Eh. Weka ndoo ndogo moja.
Weka 200 hapa.
Malawi kuna mchotaki maji?
Ndio bomba lao hilo, weka 200. Kuwa makini ndoo nyingine. Kijaa hiyo weka ndoo nyingine ndogo.
Sasa mimi nakufunzia.
Mbona anachota, weka taratibu.
Kaka mmenichafulia.
Kama dubu tu wewe.
Weka 200 tuone.
Chukua hii. Eh.
Wapi?
Twende kazi. Eh? Ile 200 imechakaa. Kwa hiyo hata hela chakavu haipokei.
Inatokea ni kwamba ukiwa unatengeneza mfumo unabidi uchukue hela nyingi. Unachukua hela kila aina ya hela, unachukua hela chakavu, unachukua hela nzuri, hizo unaziwekea kwenye mfuko.
We, hicho mnachoongea ni Kimalawi.
Hapa.
Eti.
Yangu hii hapa.
We dada. Mnachoongea hicho ni Kimalawi? Ah. Nyinyi wa Malawi wakawe.
Weka ndoo ndogo nyingine hapa.
Wewe bwana wewe.
Aivani nini?
Wewe anataka nini?
Yeah.
Ah. Halo, changamoto nyingine, nani mwingine ana swali? Wote mmetosheka? Maswali yameisha. Nirudi kwako wewe bwana. Ah, unaweza ukaiseti kwenye gharama yoyote, hilo la kwanza. La pili, hela humo unazitoaje?
Kuna mfuniko nyuma kwa kutoa.
Ah, ndio maana unashauri iwekwe kwenye ukuta ili wezi wasiweze kuibeba moja kwa moja.
Kwenye ukuta hela
Na humo inachukua shilingi ngapi mpaka ijae?
Ni wewe mwenyewe utakavyoamua, hata utaka ikae wiki, ikae mwezi, wewe mwenyewe.
Ah.
Kwa hiyo mimi niingize 200.
Wewe maji ya kunywa wewe bwana.
Weka 200.
Wapi sasa?
Weka tena.
Usiitupie. Iweke pole pole.
Kama inakataa.
Na hiyo changamoto ndio betri karibia kuisha inafanya kwa ngumu.
Ndio inafanya hivyo eh?
MSWAHILI.
Mbona msiogope kumiliki kifaa hiki? Kuna namna mbili hapa ambazo zinatajwa. Namna ya kwanza ni kwamba unaweza ukakiweka kifaa hiki hapa na ukalipa keshi, lakini wasiliana na mabwana. Zipo njia nyingi tu ambazo wanaweza mkakaa mkakubaliana na ukafungiwa hichi kifaa, ukapunguza maeneo mengi ya wewe kusononeka, kulalamika na kudhulumiwa. Ya kwanza, mtu hatakuibia maji, hatolipa 50 afu achote neno 2 3 4 au 5. Lakini la pili, utogongewa wewe usiku ama alfajiri ili uamke uje kulifungua bomba. Na njia ya tatu ambayo utakuwa umeiepuka nayo, utakuwa umewasaidia wenzio. Mwenyezi Mungu amekuruzuku wewe umekuwa na bomba na majirani zako hawana bomba. Kwa hiyo utakuwa umewasaidia wenzio. Sasa hili jambo la kiimani kidogo. Unakuwa umewasaidia wenzio. Mtu akiwa na senti yake anakuja anadumbukiza tu hapa na anapata maji. Nina kiu na shauku kubwa sana ya kuona huu mtambo ndani unapofanya kazi bwana. Ruhusiwa.
Ndio naruhusiwa.
Twende kazi. Nione ndani. Ndani. Nataka nione ndani.
MSWAHILI.
Kaza kuchota maji.
Maji. Ah. Rafiki pia na yeye nimsemeshe kinyasa. Ah.
Naona kuna kopo la hela ilikuwa zinaingia mzuri.
Hela zinaingia hapo.
Unaona kopo kwenye kopo ile hapa.
Waya nyingi hizo. Kwa kweli mfumo. Na pale hii hapa ndo nini? Sensor.
Hiki kifaa cha kuruhusu maji au kuzuia maji kinatumia umeme. Umeme wa betri. Maana yake chenyewe kinajua hii sensor kazi yake ni kuhesabu kiwango cha maji kwenye lita au kuangalia volume. Tunasema ujazo wa kama ndoo au ndoo ndogo ndoo kubwa. Lakini pia hichi kifaa hichi kinawasiliana na hichi kifaa kinaitwa microcontroller. Hii ni IC unaiona hapa. Kuna vitu naandika kutumia kompyuta. Kuna waya, umeona waya. Waya ni kutumia kwenye kompyuta, naweza kubadilisha kitu chochote huko. Naweza kubadilisha kiasi, naweza kubadilisha vitu vingi ninapotaka mimi.
Sasa hapa anatakiwa badilishe hela hapa. 50.
Hela ni
Anyway, hilo tutaenda nalo. Hii hapa ndo wanachomeka kwenye kompyuta.
natumia kwenye kompyuta.
Waya unakuwepogi humu milele.
Kompyuta na hapo unatumia kwenye kompyuta, unaandika unachokitaka kiwe. Na hata pia nimeweka screen kuna vitu inanionyesha kama kuna tatizo kwenye mfumo inaniambia. Yaani siku hata kama kuna shida kwenye mfumo, kuna kifaa kimeharibika. Mimi naweza nisifike kwenye site nikamuuliza mtumiaji, angalia kwenye kioo chako kuna inaonyesha kitu gani hapo. Au hata mimi mwenyewe nikija nikaangalia kwenye kioo nikaona naweza nikajua shida inatokea wapi kwenye mfumo.
Na hii umepata wapi?
Hizi tunaagiza nje, lakini pia kuna maduka machache sana anauza. Sio mengi, ni machache sana kuhesabika, kama tatu manne hivi kwa Dar es Salaam.
Kifaa gani hapa ni cha Tanzania na ni kifaa gani hapa unaagiza kutoka nje?
Kikweli vifaa vyote vya nje hivyo unaagiza. Kimoja kimoja unaviunda tu kulingana na ni mpangilio tu.
Mbona unaagiza?
Kwa sababu kila kitu kinafanya kazi, kina kazi yake. Umeona hichi kifaa hichi kimeunganishwa hapa kwenye hii IC, hii inaitwa Arduino.
Arduino.
Hii ni microcontroller. Hii sensor na yenyewe imeunganishwa hapa kwenye hichi kifaa. Na huu pia, hii sensor pia ya kufunga maji imeunganishwa kwenye hichi kifaa pia. Na hichi kioo pia kimeunganishwa kwenye hichi kifaa. Ni kupa moto nini? Hichi kifaa cha kufunga maji. Hichi kifaa kinafungua maji na kufunga baada ya muda fulani. Lakini vitu vyote vinamsikiliza huyo hapa. Huyo hapa mimi kuna inaitwa programming language C++. Naiandika kwenye kompyuta. Inahitaji elimu kidogo. Nikishaingia pale ile lugha, vifaa vya electronics inaweza kuielewa. Lakini wewe kuielewa huwezi kama hujui, lakini ni lugha ambayo inabidi usome, uifanyie mazoezi ili uweze kujua.
Si ndio kama ambavyo sijui Kinyakyusa
Kweli. Sasa hii ina maandishi yake unaweza kuiandika. Ukiandika ile maandishi ukayasave humu, hichi kifaa kinaweza kaelewa labda mguu fulani umekuja na kitu fulani, mimi nifanye kitu fulani. Hii sensor imeniambia sasa hivi ndoo kubwa imejaa, nifanyeje? Namwambia huyu jamaa pale afunge. Ile la blue linafunga hivi. Na kitu kama koki inafunga moja kwa moja automatically.
Wewe umesomea wapi diploma?
Mimi kuna nimesoma chuo pia, lakini na chuo cha Almax na project engineer. Pia kimeniwezesha kufika mpaka hapa, lakini pia ni jitihada binafsi. Tunasoma lakini pia tunaongeza na jitihada binafsi.
Serikali imeweza kukupa mtaji wote, hasa ninapozungumzia wizara inahusika na vijana.
Hapana. Unajua shida ya vijana wengi, kuna vijana wabunifu lakini uwezo wao kufikia kwenye jamii ndio ngumu sana. Leo unaweza kuona anifanya kasha kumbe na vitu vingine zaidi vikubwa zaidi ya hiki. Ila shida kuvifikisha kama watu wakaviona ndio shida.
Wewe nje hii umeshawahi kubuni nini?
Kitu kingine ambacho nishawahi kubuni kifaa kama kwa ajili ya umwagiliaji wa mashambani.
Unataka maji?
Kiko wapi?
Kipo sehemu
Kipo.
kipo tunatena tuna artisan nyingine. Kifaa ambacho kinaangalia mazao shambani yana wadudu, kinafanya umwagiliaji wa madawa na umwagiliaji wa mazao.
Unacho.
Kinacho.
Na hakijawahi kutumika kwenye shamba lolote Tanzania.
Nitengeneza muda mrefu baadaye ya kuona akina promo akimjeni nikaachana nacho.
Na hamna mtu yeyote ambaye amewahi kufuata iwe mkulima wala wizara.
Issue ni kwamba kuja kuwafikia ndio kuna unataka kufika sehemu fulani lakini watu wasikuone kama uko serious. Unajua sisi vijana tunaweza kuwa tunaweza lakini mpaka mtu akuelewe kuwa wewe unamaanisha ni ngumu sana.
Mbona mimi nimekuelewa?
Au kumaanisha kama utaweza kufika sehemu fulani inakuwa ni ngumu.
Mbona mimi nimekuelewa?
Ni tunatofautiana. Wewe si Mswahili.
Mimi bwana hata hicho kifaa cha kumwagilia nataka nikione. Nataka nikione, yani kama kuna mahali ulikuwa umekisusa, nenda kakirekebishe, kakiamshe.
Sawa sawa.
Tutaenda nacho shamba, unionyeshe kwa vitendo. Kinaonaje wadudu, kinamwagiliaje na kinapigaje madawa.
Sawa.
Umenielewa?
Hamna shida.
Namjua waziri wa kilimo?
Amfahamu ndio.
Nani? Wewe ushajua programu za kompyuta tu, anaitwa Bashe.
Basi sawa. Sawa.
Umenielewa? Sasa mimi mwanangu namkubali sana.
Sawa sawa.
Yeye mwenyewe ananikubali sana.
Ni nzuri. Sawa.
Alafu mimi nina wandewa ujue wanalima nchi hii wengi sana ambao wanaamini kabisa katika vizazi vipya vyenye kufuata teknolojia na kujaribu kuleta mapinduzi ya kiteknolojia kwenye kilimo.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Hii ya maji nimekukubali mwanangu.
Asante sana.
Mswahili.
Hii inatumia umeme wa DC, maana yake umeme mdogo. AC ni umeme mkubwa ambao ni kama AC inatumika kwenye mahita mara nyingi, kwenye mafriji, kwenye mafeni.
Kwa hiyo umeme unaweza ukajiconvert wenyewe ukaja ukasaidia huku
Unatengeneza kifaa kifaa.
ambacho unaweza kukutengeneza.
Unatengeneza kile kifaa, ikitokea umeme upo unahitaji betri. Betri likijaa inakuwa linakuwa moto unazima. Kwa hiyo hata ikitokea siku umeme umekatika, betri inakuwa na moto wa kufanya kazi kwa sababu umeme hauwezi kukatika zaidi ya siku mbili. Lakini na pia nashauri mtumiaji awe na betri yenye nguvu sana. Ukiwa na betri yenye nguvu likishajaa linakaa muda mrefu sana, hata siku tatu siku mbili bila kuchajiwa inaweza ikakaa.
Habari ndio hiyo. Mimi naitwa Babu bwana, na kama ambavyo nimekuwa nikisema miaka yote, Uswahilini huku kuna teknolojia kubwa sana, ila mmekuwa wazito kutunyoshea mikono, kutushika tuinuke na kuwasaidia Watanzania wenzetu kwa teknolojia hizi ndogo ambazo tuko nazo. Tumekuwa tukisifiana tu, China kuna viwanda vidogo dogo mpaka nyuma ya nyumba. Sifa za kijinga tu. Haya, hiki hapa kiwanda kinatembea, kiko mbele ya nyumba. Natarajia nyinyi sasa ndio mtaenda kumshika mkono huyu bwana. Kama mkiona tabu kumpata, nitafuteni tu, mimi nitawaleta kwake. Anavyo vitu vingi sana vya kufanya, na hawa ninao wengi sana huku Uswahilini. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Shukrani sana Abdulkarim.
Karibu tena.
Nitakuja kuonana tena na tena bwana.
Asante sana.
Mimi ni nani sasa nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii hapa alionipa? Niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Nitaendelea kutumika kama daraja kuwainua Watanzania wenzangu ambao mara kadhaa wamekuwa wakifanya kila jitihada kufanya mambo mazuri, lakini imekuwa ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani, anasikiwa na ndege tu na wanyama wengine wa porini. Waswahili wanasema huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu, utaona miti tu. Babu Zembwela kabali yao.
Jifunze sana kuiona dhahabu hata ikiwa ndani ya tope.
Mswahili.